Fire. Kutoka sasa. Fire. Piga ndoro. Piga ndoro. Piga ndoro. Piga ndoro. Piga ndoro. Haya, mko wangapi? Mko wangapi? Wangapi? Enyi wachawi, enyi wachawi, ninawakemea. Sema, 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 nje ni out, nje ni nje. Sema, piga, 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 magonjwa, piga, piga, piga yote. Naachilia power kwa hii tumbo. Mahali amelemewa, ninaweka blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus kwa miguu, kwa tumbo, tapika yote aliyofungwa nayo, tapika yote, atapike, atapike, angalia, atapike, tapika yote. Yes. Kwa jina la Yesu, roho ya kifafa, roho ya kifafa, roho ya kifafa, roho ya kifafa, piga ndoro, piga ndoro, kifafa, kifafa, power, power, kifafa, kifafa. Namweka huru kila maroho iliyowekwa kwake ya kumfanya kuwa mdhaifu, ndoto za watu waliokufa, hizo ndoto nimeteka nyara, ndoto za mauti, ndoto za magonjwa, magonjwa ya tumbo, nimekamata, nimekamata, zianze kwenda, zianze kuondoka, usimwachilie, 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 kwa masikio, kwa tumbo, kila mahali, kwa miguu, kwa miguu, power, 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 power. Piga nduru sasa, piga, mnaenda, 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 mko wangapi? Wangapi? Sema haraka, mko wangapi? Wangapi? Kwa jina la Yesu, sema haraka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tunaashisha moto. Tunaita moto. Tunaita moto. Kwa mwili. Kila mahali. Kwa miungu. Kwa hiyo nyoka. Kwa hiyo nyoka. Kwa hiyo nyoka. Kwa hiyo nyoka. Hiyo nyungo ipasuke. Tunaipasua. Hiyo nyungo. Pasua. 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 Nyungo. Pasua. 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 In the name of Jesus. Wachilia miguu na mumweke huru. In the mighty name of Jesus. Afunguliwe kabisa. Two. In the name of Jesus. Amusha, amusha. Ako sawa. Piga Yesu makofi mazuri. Sana. James chapter 1 namba 9. Yakobo, tunasikia alafu tunafanya nini? Tunatenda. Baba inasema namna gani? Chapter number 1 namba 9 inasema namna gani?
Nasema, ndugu zangu wapenzi, kumbukeni jambo hili. Kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, lakini si mwepesi wa kusema, wala mwepesi wa kukasirika. Mwenye hasira hawezi kutimiza matakwa ya Mungu yaliyo ya haki. Kwa hiyo tupilieni mbali mwenendo mchafu na tabia zote mbovu. Jiwekeni chini ya Mungu na kupokea lile neno lililopandwa mioyoni mwenu, ambalo laweza kuziokoa nafsi zenu.
Ambalo linaweza. Sikia sasa, sikia hapa. Hii topic si kusikiza na kutenda, usiandike hiyo. Lakini kitu ya muhimu hapo unafaa ujue ni kuliweka neno ambalo limesemwa ndani ya moyo wako ili liweze kuzaa matunda kwa maisha yako. Sikiza vizuri sasa. Sasa neno hili unapoliweka kati, neno hili unapoliweka ndani ya moyo wako linaanza kuzaa matunda.
Sasa linaanza kufanya nini?
Amen.
Kuzalisha matunda katika maisha yako. Amen. Nne, anasema kwamba tusiwe wepesi wa kusema. Haleluya. Kumbukeni jambo hili, kila mtu awe mwepesi wa kusikia, lakini si mwepesi wa kusema wala mwepesi wa kukasirika. Amen. Awe mwepesi wa kufanya nini?
Amen.
Wa kusikiliza.
Sikiliza.
Wa kufanya nini? Wa kufanya nini?
Kusikiliza.
Wamesema wa kusema. Wawe mwepesi wa kusikia.
Na kusikiliza.
Na leo nataka ukuwe mwepesi wa kusikiza injili hii yenye nasema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana the time hautakuwa mwepesi wa kusikiza na ukuwa mwepesi wa kusema, kuna mambo utayasema ambayo si ya kwako. Kuna mambo yatakupunguzia baraka. Kuna mambo yatafunga mfereji wa baraka kukufikia. Sasa hatua ya kwanza ni nini? Unakuwa msikilizaji, yaani unasikiza. Amen.
Amen.
Mwepesi wa kusikiza na si mwepesi wa kukasirika. Mimi nasema ya kwamba Mungu akusaidie usiwe mwepesi wa kukasirika hata mambo unapofanya hapa. Kuna wengine hata wakati watu wanacheza na Roho Mtakatifu, wanapoanza kuomba wengine wanasikia hiyo sio staili yake. Amen. Mwingine anasikia vibaya. Kufungia baraka leo tunataka kuiondoa kwa jina la Yesu. Lazima maisha yako yabadilike, lazima ndoa yako ibadilike, lazima kazi ibadilishwe, lazima afya yako ibadilishwe, lazima uanze kupata roho katika maisha yako. Mungu aanze kupatia roho in your life, maisha kuendelea mbele. Tunaiondoa kwa jina la Yesu. Lazima utabarikiwa, lazima utainuliwa, lazima uende kiwango kingine kwa maisha yako. Mwenzako kusiwe na space ya kukasirika kwa moyo wako. Hey, tuache hiyo story. Haleluya.
Amen.
Leo nataka nikikuombea leo ufunguliwe. Nataka nikikuombea leo nione changes kwa maisha yako. Hiyo sauti pesa ya kukasirika tumeondoa kwa jina la Yesu. Hatutakaa kwa maisha ya kukasirika, bali tutakaa kwa maisha ya kubarikiwa. Wale watu watakuwa tayari, watakuwa wamebarikiwa. Yesu ukimpatia Mungu aingie, akiingia anaingia akiwa full, anaingia na baraka zake, anaingia na uponyaji, anaingia na ishara na miujiza. Akiingia kwako Bwana hawezi bado remain vile ulikuwa. Yesu akisema anaingia, anaingia akiwa full. Chochote kinakusumbua, maanake unaweza kuwa hapa na unasumbuliwa na kitu. Amen.
Amen.
Kianze kuondolewa katika jina la Yesu. Kianze kuondolewa katika jina la Yesu. Chochote kinakusumbua kwa mwili wako, tunatangaza kwa jina la Yesu, kianze kuondolewa in the mighty name of Jesus. Mwanamke mwenye ako na hasira hawezi kaa na Bwana. Najua mwezi sema amen wa mama. Hawezi kaa na mwanaume.
Amen.
Mwanaume anatoroka wewe. Sasa kuna dawa ingine si maombi, dawa ingine ni kusmile. Unapoona mume wako akiingia, unampatia smile. Badilika moja, badilika. Tubadilike. Ukweli. Haleluya.
Amen.
Vijana, kama uko na hasira, unapata msichana wiki moja ameona hasira. Message yenye umetuma tu peke yake imefukuza. Wepesi wa kusikia neno la Bwana na si wepesi wa kuongea. Oh, haleluya. Hatutakuwa wepesi wa kuongea, bali tutakuwa wepesi wa kusikiza. Tunaposikiza inaleta baraka, inaleta mabadiliko. Sikiza, maanake hujui huyu mtu anaenda wapi kwa point. Kumbe Mungu amemwambia aongee nini katika jina la Yesu.
Wow.
Leo wale watu walikudharau, wale watu ambao umeshawaomba na wengine wakaona wewe ni mwombaji, leo unaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Katika kitabu cha John number 9 number 1 to 23, hiyo ndio message ya leo.
Alikuwa mwombaji na alikuwa amezaliwa akiwa hivyo, lakini wakati Yesu alipomkuta mahali pale akampatia uponyaji, na wale watu waliokuwa wanamuona hapo awali wakamuona vile amefunguliwa, hawakumjua tena. Leo natangaza kwa jina la Yesu, kuna watu watakusahau wakati Mungu anaanza kubadilisha maisha yako. Kuna watu watakusahau, kuna watu wataulizana, huyu ni ule mama tulikuwa tunamuona. Kuna watu wataulizana, huyu ni ule kijana tulimuona. Leo naomba upokee neema ya kubadilisha maisha yako. Pokea hiyo neema. Haleluya. Namba 9. John. Yesu alipokuwa akipita alimwona mtu mmoja kipofu tangu kuzaliwa. Kuanzia mstari wa kwanza, wale ambao watasikia. Tunaona, tunataka wale wa Bwana, John chapter number 9 number 1. John chapter number 9, chapter number 9 verse 1. Nimerudia maanake nimesema kuna watu hawajasikia na niko na sauti na wewe uko karibu na speaker. Alipokuwa akipita alimwona mtu mmoja kipofu tangu kuzaliwa. Basi wanafunzi wakamuuliza, mwalimu, ni nani aliyetenda dhambi? Aha. Akamuuliza nini? Ni nani aliyetenda dhambi, mtu huyu ama ni wazazi wake, hata akazaliwa kipofu? Yesu akajibu, jambo hili halikutokezea kwa sababu ya dhambi zake yeye wala dhambi za wazazi wake, ila alizaliwa kipofu ili nguvu za Mungu zionekane inafanya kazi ndani yake. Yaani ninasoma naanza kusikia ujumbe, naanza kusikia ujumbe kwako. Yaani vile sijamaliza kusikia, lakini naanza kusikia akili. Ati hiyo hali uko nayo iko kwako leo, ili wakati Mungu anakufungua watu wajue ni Mungu alifanya. Ati hiyo umaskini uko nayo leo unaombaga watu, ati ingine sio shetani, ingine ni sababu Mungu ameweka hapo. Wakati unakuwa tajiri, waone, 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 waanze kumsifu huyo Mungu. Nasema wakati ukiwa tajiri, waone, waone. Haleluya, watu waone. Alaba. Haya, nani ako hapa? Ongea haraka. Nataka kujua mwenye ako hapa. Haya, ongea. Kwa ngapi? Kwa ngapi? Wawili. Mmetumwa na nani? Nani aliwatuma?
Mimi ni mama ya mzee wake.
Ehe. Wewe ni nani? Anataka nini mama?
Mama alifanya vibaya sana kurudisha bibi huku.
Ehe. Alifanya vibaya.
Alifanya vibaya, tulimweka kwa mateso, lakini tukitaka kufungua Bwana anachilenga kabisa.
Ehe. Bwana anatoroka. Unafanya Bwana aende mbali.
Tulifanya lakini bila amerudi hivi.
Ehe.
Tutaweza hata leo usiku Bwana alikuwa vibaya sana, lakini anatembeaga na sabuni ya Mai Maria.
Alifanya nini? Anafanya nini? Anatembea na nini?
Alimuweka na alimwambia kwa nini unakunywa sutu?
Harakisha, sema haraka.
Lakini bibi anajua kuomba, lakini tumefunga.
Mmefunga.
Tumefunga, tumefunga.
Haya, sasa imefika time yako kunyamaza. Nataka mchukuane kwa jina la Yesu. Somebody say fire. Fire. Say fire. Fire. Shomeka. Kwa miguu. Shomeka. Kwa tumbo. Kwa tumbo. Funguka. Funguliwa. Fire. Fire. Kwa miguu. Funguliwa. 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 Piga roho. Peka. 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 In the name of maneno ama hii kuwa kipofu imefanyika hivyo kwa huyu, ndio kazi ya Mungu itendeke, ionekane kwa wanadamu vile Mungu anafanya. Vile Mungu anafanyanga. Sikia mwanangu. Biblia inasema kwamba na huyo kipofu alipokuwa mahali pale, Yesu alipita pale akamhurumia. Walipomwona wanafunzi wakauliza Yesu, inaonekana walijua historia yake, walijua historia huyo mtu. Kuna mtu ako mahali anajua historia yako, anajua habari yako, Itatolewa. Yesu amekuja kuiondoa kwa jina la Yesu. Hata kama umezaliwa nayo, hata kama ni umaskini iko nyumbani, hata kama watu wanakufanya kifafa na iko nyumbani, hata kama watu wazaingi na utasa iko nyumbani, hata kama watu hawajawahi fanikiwa na hiyo iko nyumbani, hata kama watu wasomiki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu anajibu jambo hilo alikutokezea kwa sababu ya dhambi zake yeye wala dhambi ya wazazi wake, ila alizaliwa kipofu ili nguvu za Mungu ionekane ikifanya kazi ndani yake. Leo kuna nguvu ya Mungu itaonekana ikifanya kazi katika maisha yako. Kuna nguvu ya Mungu itaonekana na imeanza kuonekana ikifanya kazi. Wakati nguvu ya Mungu itatembea na inaendelea kutembea, kuna kazi na watu watapatiwa nguvu. Mahali ulikuwa umelemewa utapata nguvu tena. Ukamcheka. Hiyo kitu mimi nakwanga niwekea. Usione sina kitu leo ukaona huyu ni pasta mgani. Vitu na change. Vitu na changeanga. Wewe ambao hujaoleka, kuna kazi ya Mungu itafanyika kwa maisha yako leo. Kazi ya Mungu itafanyika. Mungu anaenda kutafutia Bwana. Mungu mwenyewe anakutafutia Bwana. Bwana mzuri, Bwana mzuri. Wewe ambao hujaoa, Mungu atakutafutia bibi. Atakutafutia bibi. Uchafu uko nayo itabadilishwa, utakuwa msafi. Hiyo udhaifu uko nayo itabadilishwa, utakuwa. Hiyo kutozaa hujazaa, kazi ya Mungu. Na wakiangalia hiyo kumbe kondoo ilikuwa mpango ya God. Sikia, hiyo kazi unafanya usoja, usidharau. Ili kazi ya Mungu ifanyike kwako na uwe tajiri, utakuwa unaelezea watu, najua nilikuwa nafanya kazi ya usoja na nilikuwa nafanyanga 5,000, nilikuwa nafanyia 6,000. Natamka leo kwa jina la Yesu, baada ya kufanya kazi ya mshahara kidogo, Mungu akupandishe kiwango ya juu. Anasikiza sauti lakini hajui mwenye anaongea. Anajua sauti ya mama yake lakini hajui sura ya mama yake. Anajua sauti ya baba yake lakini hajui sura ya baba yake. Naomba kwamba Mungu akufungue macho uanze kuona baraka zako. Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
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 Kwa macho. Hiyo kazi uione kwa macho. Hiyo ndoa uione kwa macho. Umekuwa ukisikia watu wakioleka, wewe hujawahi oleka. Umesikia watu wanakaa kwa ndoa na amani, wewe hujawahi kaa kwa ndoa na amani. Umekuwa ukisikiza tu, leo utaona kwa macho.